Sana katika ibada hii takatifu, ibada ya uwekaji wa jiwe la msingi wa mtaa huu. Tuanze tukiimba wimbo nambari 259 mafungu mawili, Yesu ni rafiki yetu. Bwana wetu Yesu Kristo anatuambia kwa kinywa cha Mtume Paulo katika Wakolosai, kila kitu mfanyacho kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, ndiye mtakayemshika mkimshukuru Mungu Baba katika yeye. Yote yatakaswa kwa sala na neno la Mungu. Na tena tufahamu, chochote Bwana alichokibariki kimebarikiwa milele. Amen. Basi naliweka jiwe hili la msingi la kanisa la mtaa wa Lugala, usharika wa Mazimbo, katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen. Makofi na vigelegele jamani.
Mungu wa Utatu awatangulie wajenzi wa nyumba hii na kuwalinda ili walitukuze jina lako takatifu na kanisa lako lipate kuimarishwa. Wape uwezo wa kukutegemea. Amen.
Amen.
Tuombe. E Mungu mwenye nguvu zote, kwa mdomo wa mtumwa wako Daudi tunasikia, Bwana asipoijenga nyumba, wajengao wafanya kazi bure. E Bwana, tunakuomba uibariki kazi hii ya jina lako ipate kuhimidiwa, ili nyumba hii iwe mahali pa kuonyesha utukufu wako. Na usharika huu upokee hapo neno lako la uzima na kutakasa kwa huduma nzuri sakramenti takatifu. Washike wote wanaojenga nyumba hii, wabariki wasibaki gizani, bali wakumbuke ni wewe Bwana hapa kazini kila siku. Tunategemea msaada wako ili tuimalize kazi hii. Mapenzi yako yatimizwe kwetu jinsi kanisa lako linavyokuomba kila siku. Uzidi kutuonyesha wajibu wetu, e Bwana, na sadaka zetu uzipokee, tupate kubarikiwa nawe, na amani yako ikae nasi, na kazi za mikono yetu uzibariki, kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hongereni sana watu wa Mungu wa mtaa huu wa Lugala kwa uwekaji wa jiwe la msingi hili la kanisa, na Mungu awatunze na kuwabariki. Amen.
Amen.
Ni wewe Bwana, hakuna mwingine wa kuabudiwa kama wewe, hakuna mwingine wa kuheshimiwa kama wewe, mwingine wa kuabudiwa kama wewe, hakuna mwingine wa kuheshimiwa kama wewe.
Upendo wa Mungu na utawale, upendo wa Mungu na utawale. Na kichwa hiki ndicho kinachoonyesha Mungu anavyotuthamini. Anatuthamini sana. Mara nyingi tumeyasikia maneno yakisema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Ni mtu tu mwenyewe anatoka nyumbani na mzigo wake anaupeleka kwa Yesu. Wewe mwenyewe unatoka, lakini usipoondoka nyumbani kuupeleka huo mzigo, maana yake mzigo utabaki kuwa wa kwako. Sasa Yesu anasema, njooni kwangu ninyi msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Kwa hiyo nilipokuwa naangalia upendo wa Mungu na utawale, hapa nauona upendo wa Mungu unaotawala kweli kweli. Ndugu zangu, tumepewa neno la kutafakari, na katika kutafakari huku tunapewa maelekezo au maneno yaliyoongozwa na nabii Yeremia yakitamkwa katika kipindi cha mafanikio ya Israeli, wala na wakati mwingine yalitamkwa wakati wa amani na ustawi. Lakini pia maneno haya yanatuonyesha mambo magumu kidogo. Kuna machungu, kuna matumaini na kuna watu waliovunjika moyo. Hapa ndipo Mungu anamtuma Yeremia aende mahali ambapo watu wamekata tamaa, watu wamevunjika moyo, watu wana machungu, tena uchungu wa hukumu ya Mungu. Hii haikuwa kazi nyepesi. Kwa hiyo Yeremia alihudumu kwa zaidi ya miaka 40, na katika kipindi cha mfalme wa mwisho wa Yuda, hapa aliona taifa likiangamia, aliiona Yerusalemu ikizingirwa na hekalu likiharibiwa, viongozi wakichukuliwa mateka kwenda Babeli na watu wa Mungu wakitawanyika. Waliteseka sana, waliteseka sana. Kwa hiyo yeye mwenyewe alipata shida, aliteswa, alidharauliwa, alifungwa gerezani, alitupwa katika kisima cha tope, na mara nyingi alihubiri watu ambao hawakutaka kusikia habari za Mungu. Katika mazingira hayo magumu, hayakuwa mazingira mepesi chini ya utawala wa Yuda haya na mfalme huyu, lakini yeye aliitwa katika mazingira magumu, akifanya kazi katika mazingira magumu kwa sababu tu ya ukweli aliyoubeba. Na watu wengi waliopata neema ya kuwa wakweli katika jamii huwa mara nyingi wanachukiwa. Ukitaka uchukiwe, jitahidi kuwa mkweli, jitahidi kweli kweli. Ukiwa kwenye ofisi, ukiwa mkweli, utakuwa adui wa wenzako. Ukiwa katika familia, ukiwa mkweli, utachukiwa. Na mtoto wangu mdogo anaitwa Christopher, alipokuwa mdogo Nikirudi ataniambia mambo yote yaliyotendeka siku nzima nyumbani pale. Hapa alikuja fulani, hapa kafanya hiki, yote. Sasa wale wenzake sasa, mmeona huyu anaanza. Alafu ninawauliza, hivi huyu aliyapata wapi kama hayakufanyika mahali hapa? Kumbe wa kweli huwa hawapendi. Na wewe ukiwa mkweli ujiandae kujitoa sadaka ya kuchukiwa na watu, lakini Mungu hatakuchukia. Bwana asifiwe sana. Yeremia alionja mateso kwa ajili ya kuambia watu madhaifu yao na ukweli wao. Kwa mtazamo wa kibinadamu, Yeremia hakuwa na sababu ya kutangaza matumaini kwa sababu yeye mwenyewe alipita kwenye mateso. Lakini kwa mtazamo wa Mungu, hukumu haikuwa mwisho wa historia ya wokovu. Ndio maana katika sura hii ya 31 Mungu anafungua mlango wa matumaini kwa kusema maneno haya. Haya maneno ndio yalikuwa matumaini kweli kwa watu wale wa Israeli. Naam, nimekupenda kwa upendo wa milele, ndio maana nimekuvuta kwangu kwa fadhili. Yeremia 31 mstari wa 3. Tunajifunza kwamba upendo wa Mungu hauongozwi na mazingira ya maisha, bali ndio unaotawala mazingira yote ya maisha. Mungu anakutawala, anakuongoza na anakupa roho ya kukupenda ili umpende Mungu zaidi. Kwa nawaambia watu fulani, unajua kanisani hivi kuna mtu ambaye hajawahi kutenda dhambi huko ndani? Wote tunatenda dhambi, si ndio? Na ndio maana maandiko yanasema wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa nini? Wa Mungu. Tumepungukiwa na utukufu wa Mungu kwa sababu ya dhambi. Hiyo tu inatosha Mungu aseme siwataki. Lakini leo tumekaa hapa kwa unyenyekevu na kwa utulivu kabisa. Hata mtu aje ambia hapa nimekuta watu wamekaa kwa utulivu, ni watakatifu wa Mungu wanaokwenda mbinguni. Lakini ukijichunguza ndani ya nafsi, anasema hata mimi nina mashaka. Yesu akija leo mimi siondoki. Kwa sababu ukweli unao ndani. Hiyo ni ngumu sana. Ukweli wa mwanadamu anaujua yeye kwa 100%. Mama mimi nilivyo katika kundi la wanaokwenda mbinguni, mimi simo. Mimi ninaweza kawa ni mmoja wa wasindikizaji. Lakini katika watu wanaokwenda mbinguni mimi nimo. Na kinachonifanya mimi niwemo kwa sababu mimi nina uhusiano mzuri na nani? Na Mungu. Yeremia alipowaambia haya, walimuona ni mtu mbaya sana. Yeremia hakuficha ukweli wa dhambi. Alihubiri toba kwa nguvu zote. Alionya juu ya ibada za sanamu. Alionya ufisadi wa viongozi, dhuluma dhidi ya maskini na kuacha maagano ya Mungu. Hukumu ilikuja kwa sababu ya dhambi. Kwa hiyo Mungu anataka kutukumbusha ya kwamba kwa vyovyote vile mwanadamu anaweza akatengana na Mungu kwa sababu ya kitu kinachoitwa dhambi. Basi. Lakini mwanadamu anayejenga uhusiano wake na Mungu, Mungu bado atakuwa pamoja naye. Lakini jambo la kushangaza ni kwamba baada ya hukumu, Mungu bado anawaita watu wake, tena anasema watu wangu. Unajua sote hapa tumeumbwa kwa mfano wa nani? Wa Mungu. Yaani Mungu akikuangalia bado anasema huyu ni mtu wangu. Hata kama unatenda dhambi hakuachi. Na ndio maana Adamu alipotenda dhambi anakimbia, Mungu anafanya nini? Anamtafuta. Hivi mtu akikuibia alafu akikuibia unamtafuta arudi nyumbani kwako aje kukaa tena? Inawezekana kweli? Yaani kakuibia alafu kakimbia alafu unamtafuta. Wewe uko wapi wewe mwizi wangu wewe? Njoo ukae nyumbani urudi alafu umkabidhi vitu vyako tena. Adamu anatenda dhambi alafu Mungu anamtafuta, Adamu uko wapi? Adamu anajitambua sasa, hapana, sikiliza Mungu nikwambie ukweli uhalisia. Mimi nimetenda dhambi ndio maana nimeondoka hapo. Na sababu ya kutenda dhambi sio nyingine, ni huyo mwenzangu ulioniletea huyo ndio amekuwa sababu ya yote. Mungu anamwangalia anasema, kumbe sababu ni wewe, ni huyo tu. Na wewe pia umekosea.
Sasa kwa nini ulikimbia? Hukuja kuniambia kwamba huyu mwenzangu ndio kanisababishia haya, nimekula, sasa naomba unisamehe. Mungu anasema njooni kwangu. Njooni. Anamtafuta Mungu. Na Mungu alionyesha jambo la baraka sana. Anataka uhusiano ili wa mtu yule aendelee kuwa mtu wa Mungu. Mimi nataka nikwambie, mtu akikuibia, akikimbia ukamtafuta ukamrudisha nyumbani, mpe kazi ile ile, haibi tena. Atakuwa ni mwoga kweli kweli. Maana atakuwa anaishi kwa mashaka kwamba sasa huyu kanileta ili kunipiga, kuniua, kunifanya nini? Alafu wewe muonyeshe upendo. Bwana asifiwe sana. Sijakwambia ukaibe. Ndugu zangu, Mungu huchukia dhambi, lakini hampotezi mwenye dhambi anayegeuka na kutubu. Hiyo ndiyo neema ya pekee ambayo tunaiona katika maisha yetu, kwamba Mungu anachukia dhambi, lakini mtu anayegeuka na kumrudia Mungu, Mungu anamkaribisha na kumpokea. Katika mafundisho ya Kiluteri tunafundishwa kwamba sheria ina kazi ya kufunua dhambi, lakini Injili ina kazi ya kuponya mwenye dhambi kwa neema ya Kristo. Yeremia alihubiri sheria kwa uaminifu, lakini pia alihubiri Injili kwa nguvu ile ile. Ndugu zangu, kanisa halitakiwi kuhubiri hukumu pekee wala faraja pekee. Linapaswa kuhubiri sheria inayomuonyesha mwanadamu hali yake mbele ya Mungu, na Injili inamuonyesha Kristo kama tumaini lake. Mtu mmoja ambia, sasa ukienda kanisani unahubiriwa kuna moto, kuna moto, kuna moto. Moto, moto. Sasa na mimi si bora nikaingia tu kwenye moto? Yaani mtu amejikatia tamaa kwamba kama maisha yangu ndio hivi, mbinguni kuna moto na hapa duniani nasikia moto, basi mimi nikubali kuishi kwenye nini? Kwenye moto. Yesu hajataka hicho. Anasema huku kuna sheria, huku kuna Injili. Na Injili hii ndio inayokuongoza wewe mwenyewe kwamba hiki ni dhambi. Katika amri 10 zile, ukisoma amri zote zimetanguliwa na neno usi, usiibe, usizini, usiseme uongo. Ile neno usi peke yake ni Injili tosha. Inakusaidia, inakuonya, inakuelekeza ili kuona kwamba hicho unachokifanya ni kinyume cha mapenzi ya nani? Ya Mungu. Mungu anaichukia dhambi. Ninatamani kuona Mkristo akiichukia nini? Dhambi. Ampende Mungu zaidi. Alafu Mungu afanye makao ndani yetu. Maana sisi tukiacha dhambi, Mungu anafanya makao na sisi. Anatamani matumaini mapya kwa waliovunjika moyo, kwa waliokata tamaa, wanahitaji kumwona Yesu. Ndugu zangu, upendo wa Mungu ni wa milele kwa sababu unatokana na tabia yake, si tabia yetu. Mungu ana tabia ya upendo. Na ndio maana tumeimba Mungu ni pendo, apenda watu. Mtu wa kwanza kumpenda mwanadamu ni Mungu mwenyewe. Pamoja mwanadamu alitenda dhambi, lakini Mungu bado anawapenda wanadamu wenye dhambi. Na haya anayathibitisha kwa matendo zaidi. Kazi yake ya msalabani, anakubali kufa, alafu sisi tunapata nini? Msamaha wa dhambi. Na hata katika somo hili Mungu anasema nimekupenda kwa upendo wa milele. Sio upendo wa muda mfupi, sio upendo kidogo, ni upendo wa milele. Hakusema nitakupenda ukiwa mwema. Hakusema ninakupenda ukifanikiwa. Hakusema nitakupenda usipo tenda nini? Dhambi. Yeye anampenda mtu jinsi alivyo. Sasa maisha ya kubadilika yako kwangu na kwako. Ndugu zangu, Mungu anasema nimekupenda kwa upendo huu wa milele. Upendo huu haukuanza jana wala hautamalizika kesho. Ni upendo uliokuwa kabla ya misingi ya ulimwengu kuwekwa. Mtume Paulo anasema alituchagua katika Kristo kabla kuwekwa misingi ya ulimwengu. Waefeso 1 mstari wa 4. Na Yohana anasema katika hili pendo, si kwamba sisi tulimpenda Mungu, bali kwamba yeye alitupenda sisi. Ule waraka wa kwanza wa Yohana 4:10.
Msalaba wa Kristo ndiyo uthibitisho wa upendo huu. Hakuna mahali ambapo upendo wa Mungu unaonekana wazi kuliko kazi ya Yesu pale msalabani au Golgotha kama nilivyosema.
Lakini Mungu wanajua na wanatafakari ukuu wako na uweza wako, jinsi unavyotenda miujiza na maajabu ndani yao. Wakiingia ajali na hatari zote, shida na magonjwa, taabu na mahangaiko, wape furaha ya milele. Katika jina lako Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu tunaomba haya na kushukuru. Amen.
Mahitaji ya vifaa kwa ajili ya ujenzi. Tunahitaji bati kwa jengo hili lililopo hapa, bati 42 ambazo zina mita 7.20 geji 28 aina ya alaf kwa bei ya mita shilingi 16,000. Jumla ya hizi bati zote itakuwa shilingi 4,838,400. Namba 2, barazani pale kwenye kile kibaraza tunahitaji bati 7 kwa mita 3.20 geji 28 hiyo hiyo kwa mita 16,000, lakini jumla yake itakuwa shilingi 358,400. Na hapo tunapoabudia tunapaita ni kama ofisi, tunahitaji bati 10 zenye mita 4 geji 28 kwa mita 16,000, jumla yake itakuwa shilingi 640,000. Kofia zitakuwa kofia 9 kwa shilingi 27,000 kila kofia, jumla itakuwa shilingi 243,000. Misumari boksi 10 kwa bei ya shilingi 35,000 boksi, jumla itakuwa shilingi 350,000. Z Puring ambazo zile ni papi za kuwezekea, idadi yake ni 50 kwa bei ya shilingi 60,000, jumla itakuwa shilingi 3,000,000. Rangi red oxide kopo 4 kwa kila kopo shilingi 25,000, jumla itakuwa 100,000. Rangi Exogrex kopo 5 kwa kila kopo shilingi 25,000, lakini itakuwa shilingi 125,000. Solvent itakuwa kopo 2 kwa shilingi 25, nayo itakuwa shilingi 50,000. Cutting disc itakuwa 5 kwa shilingi 5,000, jumla itakuwa 25,000. Stick welding itakuwa ni 3 ambazo itakuwa shilingi 22,000 kwa tatu itakuwa shilingi 66,000, na ufundi itakuwa shilingi 2,000,000. Jumla kuu, Mheshimiwa Baba Askofu, tunachokihitaji kwa sasa ni shilingi 11,795,800 kwa ajili ya kuweza kuwezeka hili jengo. Amen.
Asante sana.
Bwana Mungu awabariki ninyi nyote kuingia na kutoka tangu sasa na hata milele. Tushirikiane kusema neema. Neema ya Bwana Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Mtakatifu.
Amen. Tuenende kwa amani ya Bwana na msiache kusali.